Nilionayo usiku wa leo, ndugu msikilizaji, mada nilionayo siku hii ya leo inasema kuwezeshwa kufurahia maisha. Kuwezeshwa kufurahia maisha, hiyo ndio mada nilionayo siku hii ya leo. Msikilizaji, watu wengi sana ambao wanaenda makanisani, watu wengi ambao wanajiita Wakristo, wawe walokole au sio walokole, wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini hawafurahii uwepo wa Mungu huyo kutokana na kwamba hawaoni matunda ya imani yao ya Kikristo. Hawaoni Mungu akijibu maombi yao, hawaoni Mungu akitatua matatizo yao, hawaoni Mungu akiondoa magonjwa yao. Kwa sababu gani? Wamepoteza kanuni moja ya msingi sana ambayo tunaiona katika maandiko na nitakuonyesha siku hii ya leo. Ninapozungumzia kuwezeshwa kufurahia maisha, manake ni uwezo wa Mungu kwa wewe kuishi maisha ya amani, ya furaha na mafanikio. Na hii yote imetokana na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani akaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Sasa kitabu hiki cha Luka kinatupa historia ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo toka alivyozaliwa, na nakuletea maneno hayo ya kutoka Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi 38. Kuna maneno yafuatayo. Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 26. Sikiliza maneno yafuatayo. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Naye Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, kwa jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika wa Bwana, litakuwaje neno hili, maana sijui mume yukoje? Malaika wa Bwana akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitu kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyekuwa anaitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Haleluya! Nataka nisimame kwenye mstari ule wa 36 na 7. Sikiliza maneno haya. Sema, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyekuwa anaitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya! Sasa wengi wanaamini Mungu yupo, wanaenda makanisani, wanatoa sadaka, wanafunga sana, na watasema kweli yote yanawezekana kwa Mungu, lakini bado wako kwenye matatizo mengi, hawana raha, hawana amani, shida nyingi, wanagombana sana, wanasemana sana, wanalaumiana sana, wanailaumu serikali. Sasa hali kama hii haipaswi kuweko kwa mtu anayemwamini Mungu. Mtu anayemwamini Mungu, kutokana na maneno ya Mtume Paulo anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 13 anasema, nyumbani mwa mwenye haki mna kelele za shangwe. Haleluya! Sasa ukiona nyumbani kwako katika maisha yako hamna kelele za shangwe, maana hakuna ushindi. Na unapaswa ushinde kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wako. Na ndiyo maana Biblia inazungumza kwenye Waefeso 2:10, tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo, kwa imani katika yeye aliyekufa msalabani na kutukomboa sisi. Sasa Mariamu anaambiwa na malaika kwamba yeye aliyekuwa anaitwa tasa sasa hivi ni mjamzito, katika uzee wake amepata ujauzito.
Na wewe vile vile, japokuwa hujakutana na mwanaume, sawa, hujafanya mapenzi na mwanaume yote, bado bikira, na wewe utapata mtoto kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Msikilizaji unayesema unamwamini Mungu, naomba uniambie, lipi linaweza kumshinda Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Niambie, lipi? Lipi linaweza kumshinda Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Una matatizo mengi, una shida nyingi, una huzuni nyingi, umekosa amani, umekosa furaha, na hata kwenye sikukuu hii huna furaha. Kwa sababu gani? Bado hujamjua Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo. Japokuwa unaenda kanisani, unasema umeokoka, lakini matatizo yamekuandama, shida zimekuandama, mambo magumu yamejaa kichwani mwako, kwa sababu hujamjua Mwokozi ambaye anaweza mambo yote. Naomba unisikilize. Ili uweze kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, kuna kanuni zake. Haleluya! Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila amwendeaye Mungu anapaswa aamini ya kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Haleluya! Kwamba Mungu anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Na Mungu anazungumza mahali fulani kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, asema mtanipata mkinitafuta kwa bidii. Haleluya! Kwa bidii yako katika kumtafuta Mungu ndio hiyo itakuondolea huzuni na machungu yote yaliyo ndani ya moyo wako, lakini lazima uamini kwamba yupo na anaweza kayatatua. Sasa ili uweze kuamini, lazima ufahamu kwamba neno la Mungu linazungumza kwenye Warumi mstari wa 10, sura ile ya 10 mstari wa 17 inasema hivi: imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Na hapo unalisikia neno linajenga imani yako. Kwa hiyo kaa karibu na redio yako kila siku ya Jumapili masaa kama haya uweze kujenga imani yako. Haleluya. Tumeangalia wiki iliyopita kwenye Waebrania sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 tuliangalia, sema wale waliosikia neno halikuwafaidia kwa sababu neno lile walilosikia halikuchanganyika na imani. Soma Waebrania sura ile ya 4 mistari mitatu ya kwanza utakutana na maneno yanasema wale waliosikia neno halikuwasaidia kwa sababu hawakulichanganya na imani. Kwa hiyo kuna kanuni za kuchanganya neno na imani ili upate matunda. Haleluya! Kwa sababu Mungu anakuwazia mema siku zote. Naomba unisikilize. Kwa kuwa Mungu anakuwazia mema, lazima ufahamu kwamba haya mema utayapokea wewe kwa mkono wa imani. Biblia inazungumza kwamba hiyo imani ndiyo ishindayo ulimwengu. Naomba tuangalie maneno kutoka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 12 uweze kuona kitu kitamu pale. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 12 mpaka ule wa 15. Sikiliza maneno yafuatayo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 12 hadi wa 15, kuna maneno yafuatayo: na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zao, aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena, ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo yako, ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako, na atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Mstari wa 14, sikiliza mstari huo mtamu. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu, wala mifugo yenu. Haleluya! Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wanaokuchukia. Haleluya! Sasa Mungu sio mwongo, msikilizaji. Sawa, Mungu sio mwongo, anaahidi kwamba atakubariki kuliko watu wote. Mstari wa 14, naomba nirudie maneno matamu yale. Mstari wa 14 anasema hivi: utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu. Haleluya! Sasa utabarikiwa kuliko watu wote duniani. Sasa kwa nini una malalamiko kama umebarikiwa? Maanake kuna kitu kinakosekana. Naomba nisikilize msikilizaji, ni kwamba Mungu ametoa ahadi na Mungu si muongo, na kama tunakubaliana Ndugu msikilizaji, kwamba Mungu si mwongo. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Naomba nisikilize. Shida iko kwenye mawazo yako, msikilizaji wa Radio Metro FM. Shida iko kwenye mawazo yako. Unawaza kushindwa sana, humwangalii Mungu, unaangalia matatizo. Hii ndio shida. Mtu mwenye imani anamwangalia Mungu, haangalii matatizo. Sasa Mungu anakuambia hivi, acha kuangalia matatizo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 17. Sikiliza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 17. Sikiliza maneno ya Bwana. Sikiliza maneno ya Bwana. Mstari wa 17 hivi. Mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 7:17 na mpaka ule wa 20 mpaka wa 15. Sikiliza. Kumbukumbu la Torati 7:17 mpaka 21. Kuna maneno yafuatayo. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipitia mimi, nitawatoaje katika milki yao? Usiwaogope. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo maajabu aliyoyafanya Bwana na majaribu makuu aliyowapatia wana wa Israeli, na ukayaona kwa macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyooka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa haya unayoyaogopa. Tena Bwana Mungu wako atampelekea mavu kati yao, hata hao waliosalia miongoni mwa maadui zako wanaojificha watang'atwa na mavu mbele zako na watakimbia. Usiingiwe na kicho, usiingiwe na hofu kwa sababu ya hao watu, kwa sababu ya hayo magumu, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Haleluya! Anasema hivi, usiseme moyoni mwako, hawa nitawashindaje? Mstari ule wa 17 anasema usiseme moyoni mwako, nitawashindaje? Hili taifa ni kubwa sana, haya majeshi ni makubwa sana, nitawashindaje? Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Mwangalie Bwana Mungu wako, usiangalie ukubwa wa jeshi linalokukabili, angalia ukubwa wa Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi kwa neno lake. Kwa hiyo ukiangalia matatizo utapata shida sana. Utalaumu watu, utalaumu wachungaji, utalaumu maaskofu, utalaumu kila mtu, kwa sababu umeangalia watu, wanadamu. Na Biblia inasema kwamba amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu. Haleluya! Sasa kwa nini unawaza hayo? Ni amri ya Mungu, usiwaze juu ya kushindwa, waza juu ya ushindi, kwa maana imeandikwa, yote yawezekana kwake aaminie. Haleluya! Kwa hiyo napenda nikupeleke kwa Mtume Paulo ambaye alikutana na magumu mengi sana. Mtume Paulo anatuagiza kwamba anasisitiza kwamba tuache kufikiria kushindwa, tuache kufikiria yale tunayoona ni magumu, bali tufikirie yale ambayo Mungu anaweza kuyafanya tukimwamini. Utawezeshwa kufanya mambo magumu iwapo utamweka Mungu mbele. Bwana Yesu akasemaje? Akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mengine mtazidishiwa. Haleluya! Kwa hiyo sio mchezo wa kuigiza. Bwana Yesu hafanyi mchezo wa kuigiza. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sio mchezo wa kuigiza. Sawa, sio mchezo wa kuigiza. Twende kwenye kitabu cha Filipi sura ile ya 4 mstari wa 8, uone ni jinsi gani Mungu anakuambia kwamba acha kufikiria kushindwa, fikiria ushindi anaweza kukuletea wewe unayemtumainia Bwana. Hata ikaimbwa pambio moja, heri wa mtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, watapata baraka, heri wa mtumainio. Umeshasikia pambio? Nasikiliza. Wanaomtumainia Bwana wanapaswa wafuate maneno yafuatayo. Wa Filipi sura ya 4 mkozie mstari wa 8 kuna maneno yafuatayo. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Nitarudia maneno hayo. Kutafakari. Sasa hivi sikiliza. Wafilipi 4:8 inaendelea, inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Ni kweli Mungu ameshindwa kukutatulia matatizo yako? Ni kweli Mungu hana uwezo wa kukuondoa hapo ulipo?
Akakushindia magumu, akakupatia mahitaji yako yote yanayokosesha raha. Sikiliza, hatimaye ndugu.